Ufuatao ni wasifu wa Mheshimiwa Rais Benjamin William Mkapa. Mheshimiwa Rais Benjamin William Mkapa aliongoza awamu ya tatu na ni rais wa kwanza aliyechaguliwa katika uchaguzi ulioshirikisha vyama vingi vya siasa tangu mfumo huo uliporejeshwa mwaka 1992. Aliingia rasmi madarakani Oktoba 1995. Rais Benjamin William Mkapa alizaliwa Masasi mkoani Mtwara tarehe 12 Novemba 1938. Kati ya mwaka 1966 na 1976 alifanya kazi katika taasisi mbalimbali za umma. Mwaka 1976 hadi Septemba 1995 alishika nyadhifa zifuatazo: Balozi wa Tanzania nchini Nigeria mwaka 1976, mbunge wa Nanyumbu na waziri wa mambo ya nje mwaka 1977 mpaka 1980, waziri wa habari na utamaduni mwaka 1980 mpaka mwaka 1982, balozi wa Tanzania nchini Canada mwaka 1984 hadi mwaka 1990, waziri wa habari na utangazaji mwaka 1990, waziri wa sayansi, teknolojia na elimu ya juu mwaka 1992 hadi Septemba 1995. Elimu. Alipata elimu ya msingi na sekondari kati ya mwaka 1945 mpaka mwaka 1956 katika shule za Lupaso, Ndanda, Kigonsera na Pugu. Alipata shahada ya kwanza ya lugha ya Kiingereza katika chuo kikuu cha Makerere, Uganda mwaka 1962 na shahada ya uzamili ya masuala ya kimataifa katika chuo kikuu cha Columbia, Marekani mwaka 1963. Nyadhifa zingine. Aprili mwaka 1962 aliteuliwa kuwa afisa tawala Dodoma na baadaye kuwa afisa wa wilaya. Agasti 1962 afisa mambo ya nje. Mei 1966 mhariri mtendaji The Nationalist na Uhuru. Aprili 1972 mhariri mtendaji The Daily News. Julai mwaka 1974 afisa habari wa rais. Julai 1976 mhariri mwanzilishi Shirika la Habari Tanzania. Oktoba mwaka 1976 balozi wa Nigeria. Februari 1977 waziri wa mambo ya nje. Novemba 1980 waziri wa habari na utamaduni. Aprili mwaka 1982 balozi wa India. Februari 1983 balozi Marekani. Aprili mwaka 1984 alichaguliwa kuwa waziri wa mambo ya nje. Mwaka 1990 alichaguliwa kuwa waziri wa habari na utangazaji. Mei 1992 alichaguliwa kuwa waziri wa sayansi, teknolojia na elimu ya juu. Novemba mwaka 1995 alichaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Benjamin William Mkapa alikuwa rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania toka mwaka 1995 hadi mwaka 2005 na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM. Katika mwaka wa 1995 Mkapa alipochaguliwa kuwa rais, msingi wake ulikuwa kampeni maarufu ya kupambana na ufisadi na kuungwa mkono kwa nguvu na rais wa zamani, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Juhudi za Mkapa katika kupambana na ufisadi ni pamoja na kuumba jukwaa la wazi lililoitwa Tume ya Rais juu ya Ufisadi, almaarufu kama Tume ya Warioba. Muhula wa pili wa miaka 5 kwa Mkapa kama rais uliisha Disemba 2005. Katika wakati wake, ofisi ya Mkapa ilibinafsisha kampuni zilizomilikiwa na serikali, akaweka sera za soko huria. Mkapa aliamini kuwa kwa kuwakaribisha wawekezaji wa nje kungeimarisha uchumi wa nchi. Sera zake zilipata msaada wa Benki ya Dunia na IMF na kupelekea baadhi ya madeni ya nje ya Tanzania kufutiliwa mbali. Atakumbukwa kwa mambo mengi kama ishu ya rada kwa ajili ya kuimarisha ulinzi wa Tanzania pamoja na ndege ya rais. Misimamo yake ilikuwa na tija kwa Tanzania, kwani kwa kufanya hivyo kumesogeza gurudumu la maendeleo nchini Tanzania. Nasi tutamkumbuka kama shujaa wa maendeleo ya nchi yetu kwa kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.
Amin. DMS Radio na DMS TV Online inawapa pole Watanzania wote, familia, ndugu, jamaa, marafiki, watu wote walioguswa na msiba huu mkubwa nchini Tanzania. Mungu ailaze roho ya marehemu Rais mstaafu Benjamin William Mkapa pema peponi. Amin.